Lakini mtu aliye na mama, mtu aliye na baba, moyoni mwake, hiyo ni ahadi hiyo, na hilo ni agizo hilo.
But one with a mother and one with a father, in their hearts, that's a promise. And that's a commandment also.
Utaishi duniani kwa amani.
You live on this earth very peacefully.
Wengine walichukizwa na madeni ya babake.
Some offended by the death of their fathers.
Kulikuja mtu pengine anamdai babake
Maybe somebody came to demand money from his father very early in the morning.
asubuhi, yule mdeni amekazana kabisa,
That man was really insisting, "I won't leave here until you give me my money."
leo siondoke, utanipa pesa zangu. Ah, basi hapana, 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 pesa zangu.
Oh, no, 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 no. My money.
Na wewe unaangalia, unasikia kule moyoni, kumbe baba hana akili.
And you look at the whole thing. You felt in your heart, so my father lacks understanding.
Wow.
But no.
Wewe ndio utakung'uta kabisa akili zote, huyo hamna kitu.
It's you who will shake off all your understanding without getting anything.
Hebu turudi kwa baba na kwa mama katika dunia hii.
Let's go back now to the father and to the mother on this earth.
Uwe na baba, hata kama mlikosana na baba, leo hayuko duniani, haijalishi hiyo, wewe geuka kule moyoni mwako, Mungu nisamehe, agizo lako la ahadi mimi sina, unisamehe.
You must have a father. Even if you disagree with your father, today is no longer on this world. That doesn't matter. Just stand in your heart. You say, "Forgive me, God. Your commandment of the promise, I don't have it. Forgive me."
Unasamehewa na maisha yako yatakuwa mazuri, yatakuwa mazuri sana, maana aliyesema ni Mungu, si mtu.
You'll be forgiven. And your life will be very nice. It will be very, very nice indeed. For the one who said that is God, not a man.
Lakini huna amri ya kwanza,
But if you don't have the first commandment, yeah?
eh? Hata zikafika 10, hata zikafika 9, lakini ya kwanza,
Even if you go up to 10, even if they are 9, but the very first one,
hata uokoke, lakini ya kwanza, heshimu baba na mama uliyemuona.
for you to be saved, but the first commandment, honor your father and mother, whom you saw.
Haya, Mungu hujamuona kwa macho, unasema nampenda Mungu.
But you haven't seen God with your eyes and you say you love God.
Penda mama, penda baba ambaye ulimuona au unamuona hata sasa, na Mungu atakuinua katika maisha yako.
You got to love your mother and love your father, whom you have seen. However, you keep seeing them even now. And God will uplift you in your life.
Watu wengi wakapewa mtihani huu, mtii babako na mamako, wengi wanaanguka, maana hauna haja, watu hawana haja.
Many people will be given, if they are given this exam, to obey their father and your mother. Many will fail it. Because people don't need their father.
Kwamba hayo maneno ya watoto bwana.
They say those are childish things.
Hata kama umezeeka unaenda na fimbo,
Even if you're so old going with another stick there,
ukienda kwa kitambulisho unaulizwa wewe mtoto wa nani?
if you go with an identity card, for an identity card, they'll ask you, which child are you?
Ajabu ndio hiyo, eh?
And that's the one now. Yeah?
Hata kama utajiri, lakini una kitu unakitaka, naambiwa babako ni nani
Even if you're rich, but there's something you want, they ask you, what is your father's name?
na mamako ni nani?
And what's your mother's name?
Hawa hawa uwe nao hawa, na unaweza ukawa na watu wa Mungu moyoni mwako,
You must have these people first. And then you can be able to have the people of God in your heart.
lakini wengi hawana mtu wa Mungu.
But many don't have the man of God.
Ndio yule mtu alimaliza miaka 38
That's why that man had to stay there for 38 years.
hana mtu, na wengi wana miaka fulani hawana furaha, hawana amani.
He didn't have a man in him. And many have certain years. They don't have joy. They don't have peace.
Kuna nini hapo?
What's wrong there?
Hakuna mtu wa Mungu hapo, na chanzo ni kule kwa baba.
The man of God is not there. And the start is from the father.
Unaona ni jambo rahisi.
Do you think that is an easy matter?
Uone mtu amefikia kiwango
You see somebody having gone to a stage is looking for a rock to put it on his own neck that he may depart from this earth.
anatafuta kamba aweke shingoni aondoke duniani, si jambo la kawaida.
That's not an ordinary matter.
Usilichukue hivi, si jambo la kawaida.
Don't take it so lewdly. It's not an ordinary thing, that one.
Ni roho ambayo imehukumiwa, haina baba, hana mzazi,
It's a spirit that has been condemned. It doesn't have a father. It has no parent.
hakuonyeka tangu hapo, hakufundishika tangu hapo, hakuagizika tangu hapo.
It wasn't well warned from the beginning. It wasn't taught from the beginning. It was not commanded from the beginning.
Anaamua mwenyewe na kufanya, anaamua mwenyewe na kufanya.
He just decided things on his own and do them. He just decides on his own things and does them. Let's return to the parent.
Turudi kwa mzazi. Je, ulimhuzunisha
Now, did you make him sorrowful?
mzazi?
The parent.
Je, ulimchukiza?
Did you offend him?
Leo watu wanatembea na kuangalia tarehe.
Today, people walking and looking at the date.
Kuna kesi ya yeye na mkewe.
It's a case because of him and his wife.
Haya, leo tarehe fulani ndio ile siku yangu ile.
Today is so such a date. That's the day now.
Haya, ndiye huyo, hata na gari, lakini mafaili nayo ya kuumba kuchomoa.
Okay. There he goes. In fact, there's a car, but the fire is also inside that car, that very car.
Ndiye huyo anaingia kotini.
Then he goes to the court.
Sasa kule kotini si dada si ndugu, kila mtu akisimama,
Now in the court, it's not a brother nor a sister. If each one stands, okay, judge,
bwana jaji, ni haki mwanamke ahangaike kutafuta chakula na mume yuko?
is it right for a woman to go around looking for food and the husband is there?
Si haki.
It's not right.
Haya,
Okay.
yule mume naye anasimama.
The man stands as well. I'm amazed.
Nimeshangaa yale anayozungumza.
What Whatever she's saying.
Ni mara ngapi analeta chakula na anakiachia hapo kinaoza?
How many times they give her food and she leaves it there to rot?
Ambwa njoni mwezi ujao tarehe 15.
That will come again on the 15th of next month.
Unaenda.
You go.
Ni hivyo, hata hamlimi.
It's the same thing. They won't even cultivate. Let's go back to the commandment of the very first commandment.
Turudi kwa agizo la kwanza. Amri ya kwanza, heshimu baba na mama.
First commandment, honor your father and mother.
Ukiwa kuna mtu wa Mungu hapo, utamkubali hivyo hivyo, utamwamini hivyo hivyo, na utafuata anayokuagiza.
If there's a man of God there, you'll accept him that way, you'll believe him like that, and you follow whatever he commands you to do.
Maana uliagizika tangu mwanzo.
Because you receive instructions right from the beginning.
Hata kama wewe mzee, mwambie Mungu nisamehe.
Even if you're so old, you say, tell God, forgive me.
Aliyesema hayo ni Mungu na hajabadilika.
The one who said that is God. And he has not changed. He has not changed at all, my dear brethren.
Hajabadilika ndugu zangu. Ukitaka upate heri katika biashara yako, katika kazi zako zote, ukitaka upate heri, rudi kwa hili la kwanza.
If you want to get any blessings in your business, in all your works, if you want to have any blessings, let's come back to this very, very first thing.
Halafu kuna kuja la pili hapo, umheshimu na Bwana Mungu wako.
And then there'll come a second thing there. You honor even the Lord your God.
Halafu la tatu, la watu wa Mungu na wenye mamlaka.
And then the third one, and the people of God, and those with authority.
Utaishi vizuri na wenye mamlaka,
You live very well with those with authority.
hata kazini watakupa cheo.
They'll give you even a rank in your job.
Mtu asiye na kirauni cha mama na baba hana, atafanya kazi ngumu katika dunia hii, na Mungu yuko tayari.
Who doesn't have the crown of the father and mother? He doesn't have it. He'll do a very hard job on this earth. And God is ready this Sunday.
Ya Jumapili ya leo turudi tu kwa lile la kwanza, anzia hapo hapo.
Let's return to the very first thing. Start from there, right there.
Wengine walienda kwa mhubiri tu.
Some went to the preacher.
Unajua mimi nilikuwa mjanja sana kwa mama, nilikuwa namuibia sukari hata pesa zake, lakini leo nimetubu leo.
You know, I was very cunning to my mother. I was stealing sugar from her, even her money. But today I've repented.
Si rahisi rahisi hivyo.
It's not that easy. No, no, no.
Nenda ukatulie, hata nifanye hivi na sikuwa naachwa na njaa tena, nachukua sukari tena, nachukua pesa za mama, nachukua pesa za baba.
You go and stay very calm. For me to do this, and I wasn't left hungry. And I took the sugar, and I took my mother's money, I took my father's money.
Nilikuwa kumbe simuheshimu.
That's why it's because I didn't honor him.
Mungu nisamehe.
Forgive me, God.
Neno heshima, neno heshima, astahili heshima, heshima.
This honor, the word honor. Whoever deserves honor, you honor him.
Kuna watu wamejaribu sana,
There are people who have really tried.
ni jambo la kuhuzunisha.
It's a very sad thing.
Laana si mchezo.
A curse not a joke.
Mungu akujalie asubuhi ya leo ulifunga ndoa.
May God enable you this morning. You were solemnized marriage.
Leo naona huyo mke hata ni takataka zenyewe.
Today you see your wife as rubbish. What?
Maana ulisema
Okay, because you say,
sitaki nioe mke kama mama.
I don't want to marry a woman like my mother. Yep.
Msichana naye anasema sitaki kuolewa na mume kama baba.
And the girl says, I don't want to be married to a man who's like my father.
Ndio baba alikuwa anakunywa na akiingia hapo nyumbani hata nyote mtalala nje.
Okay, that's it. Your father was drinking. And when it comes to the house, we will all sleep outside.
Lakini pamoja na hayo ni baba.
But together with all that, he is still your father.
Chukua leo useme yale yote alimpata baba alikuwa hajui.
Take it today. And you say, whatever came upon my father, he didn't know anything about it.
Maana shetani ndiye mharibifu.
But the devil is the destroyer.
Mungu aone kuna mawazo kama haya, unasamehewa, nyumba yako inapona.
And then God to see there's such a thinking there. You'll be forgiven. Your house will be healed.
Watu hutafuta pata cheo kazini,
People want promotions in their jobs.
na ni haki yako upate cheo kazini, lakini ulimpa cheo baba
And it's your right that you get promoted in a job. But then did you give your father such a promotion in your heart?
mmoja.
One,
Kulikuwa kumepikwa kideri kile cha muhogo na maharage,
a mixture of beans and cassava was cooked.
amewekewa babake pale,
And the thing was being kept there for his father.
yeye amekula yake, amezunguka zunguka, akarudi kwa hii,
He had eaten his share. He moved around and returned to that of his father.
akaigeuza ile kideri, maana imepikwa na muhogo na maharage.
He turned it upside down. But it's been mixed up with the beans and cassava.
Sasa akala huku huku chini, alafu akaigeuza akaja.
Now he ate right in the middle of it. And then he turned it again and left it there.
Baba alipokuja, mbona chakula yako iko hapa?
When the father came, was told your food is there.
Mzee akachukua chakula, anagusa hivi, anagusa sahani mara moja.
The old man took the food. When he started touching the plate right at once. He said, what? How is this?
Imekuweje hii? Yeye ametoka.
But he had gone.
Amen.
He had gone and went away.
Na ikajulikana tena, baba akajua ni huyo amezunguka huko, lakini aliporudi akaamua, umefanyaje hapo?
And it was also known, but the father knew that this that man. He went nowhere looking, but when he returned, he was told, what did you do here?
Nini?
What?
Aliyekula kile chakula changu na mimi siyajui hayo.
Who ate my food? I don't
Ni mimi.
And everything that comes up, you say it's me.
Na ni yeye kweli.
And it was actually him.
Wacha aje asumbuke.
Then he started suffering.
Alikaa mji wa Marekani huu, kila anapoingia amani hakuna.
He stayed in this town of Marekani. Wherever he goes, he doesn't get any peace.
Kila anapoingia amani.
Wherever he enters,
Mpaka akanena hayo maneno hayo.
until he said these words.
Aliponena hayo, leo yuko tofauti sana.
When he spoke them out, today is very different indeed.
Sana.
Very, very different.
Alikuwa hana hata makao.
He didn't have any dwelling place.
Hana.
He didn't have.
Ikatimia ile laana, utalaniwa utokako na uendako.
The curse that said the curse where you come from and where you get in was fulfilled. The curse is there.
Laana iko. Laana iko.
Curse is there.
Na kazi ya laana ni kuharibu zile njia nzuri.
And the work of the curse is to destroy your good ways.
Ndio kazi ya laana hiyo.
That's the work of the curse.
Kuharibu kabisa zile njia za mema, inaharibu.
Destroy completely. All those ways of good things will be destroyed.
Kila unalofanya halifanikiwi.
Whatever you do doesn't prosper.
Kila unalofanya halifanikiwi.
Whatever you do does not prosper.
Ukifika usingizini, vita vimeanza.
If you go to your sleep, then the fight breaks.
Unaona unapigana na watu, nyoka wanakufukuza.
You find yourself fighting with people. The snakes are chasing you.
Haya nini hii?
And what's all this?
Huna amani, maana hukutia amani.
You don't have peace because you never put any peace.
Yesu mwana wa Mungu akasema, kila mji mtakaoingia, tafuteni mwana wa amani.
And the Son of God said, every home you enter, look for a child of peace in there.
Ikiwa yumo, kaeni humo na mule vya humo.
If he's there, dwell in there and eat anything from there.
Akiwa hayumo mwana wa amani, tokeni.
If the child of peace is not there, you get out.
Hata mavumbi ya mji huu yaache hapa.
You find dust your feet and leave the dust there and go.
Ndio unaona watu hawana amani kwenda kwenda,
That's why I find people without peace always.
kwa sababu hukutia amani baba.
Because you never put any peace into your father.
Ukitia amani baba, hata mahala unapoolewa utatia amani,
If you put peace into your father, you put peace even wherever you get married into.
hata kazini utakapokuwa utatia amani,
Wherever you be, even in your job, you put in peace.
maana mtu wa amani.
Because you're a man of peace.
Bila hivyo matatizo yanakufuata, matatizo yanakufuata, matatizo yanakufuata.
Without that, complications will follow you. Difficulties will follow you. Problems will come upon you.
Ndio watu hukaa kanisani, mwisho akarudi nyuma, sema hayo mengine si ya maombi, hayo mengine ni ya huko nje huko.
That's why people stay in the church. Finally, he backslides. He says, no, some of these things are not for prayers. Some of these things will be treated outside.
Maana nilirogwa.
Because I was bewitched.
Haya maombi peke yake itaondoa uchawi kweli?
Okay, will only the prayers remove the witchcraft?
Na watu wanapona hata si uchawi.
And people are getting healed. It's not witchcraft.
Wewe yule mchawi unayesema ni mchawi,
The wizard you call a wizard, the man you call a wizard. If you tell him,
ukamwambia kuna mtu kule anataka kurogwa,
there's a man there who wants to be bewitched,
anakualika uende ukamroge, haendi, haendi.
he'll tell you, go and bewitch. Oh, he wants you to go and bewitch. He won't go. He won't go.
Maana naye anasema huyo mtu akutaka kurogwa,
Because he says, that man who wants to be bewitched, that man there, no, it's not good.
huyo mtu huyo, si mzuri. Yeye naye anaogopa naye.
He will also fear.
Kwa hivyo hakuna mchawi.
Because there's nothing like a wizard.
Uchawi hawahusu watu wa Mungu.
Witchcraft doesn't concern people of God.
Uogope uchawi?
They fear witchcraft.
Baba Mungu hapa, Mwana, Roho Mtakatifu, tena unakimbia uchawi?
When you have the Father God here, and the Son, and the Holy Spirit, they run away from witchcraft. No, no.
Mungu si mchezo.
God is not a joke.
Dunia nzima ni yeye.
The whole earth just him.
Hakuna Mungu kama wewe. Alafu unakimbia unasema kuna mchawi.
And then you run away and say there's a wizard here.
Hakuna mwingine kama yeye.
There's nobody else like him.
Ukitaka kubarikiwa, ukitaka kubarikiwa, heshimu baba na mama,
If you want to be blessed, if you want to be blessed, honor your father and your mother.
tena uisikie sauti yao.
And then you hear his voice.
Wengine hawakutaka kusikiza mzazi kabisa.
Some didn't want to listen to the parent at all.
Ati nisikilize mtu hata anaitwa baba alinizaa yameisha.
That I listen to somebody that is called father. Okay, he got back to me, that's the end of it.
Ndio unaona watu wanasukumwa kufanya maneno machafu yasiyofaa,
That's what find people are being pushed to do some dirty things which are not good.
lakini Mungu akakujalia asubuhi ya leo ujua, mimi nilitoa mama machozi, nilitoa baba machozi.
But God enables you this morning that you know that I made my mother shed tears, I made my father to shed tears.
Kutoka leo Mungu nisamehe mimi, nimekubali kuwa mwana.
From today, forgive me, God. I've agreed now to be a child.
Hebu soma tena hapo, soma tena hapo.
Read again, right there, please. Read again there.
Watu wasio na watu wa Mungu.
People without the people of God.
Mungu anataka akupe mema asubuhi ya leo.
And God wants to give you good things this morning.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee, and thou mayest live long on the earth.
Samueli,
Samuel, Book of Samuel, Book of 1 Samuel, chapter 9,
kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 6.
verse 6.
Mungu anataka turudi pale pale.
God wants us to return right there.
Utakuwa na mtu wa Mungu moyoni mwako na katika nyumba yako watu wa Mungu watakuwepo.
You have the man of God in your heart and in your house. People of God will be there.
Lakini huna baba na mama, hakuna mtu atakayekaa.
But if you don't have your father and mother, nobody will ever stay there. A human being who was born by another human being, for him to get good things, he must have his father.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu ili apate mema ni lazima awe na baba. Ni lazima awe na baba.
He must have his father.
Watu watafute, weka baba moyoni mwako, rohoni mwako, utaweka hata mtu wa Mungu na utafaulu mambo yako yote.
People should seek around to put their father in their hearts, in their souls. You'll keep even the man of God there, and you succeed in all your affairs.
9:6.
Chapter 9, verse 6.
Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea.
And he said unto him, Behold, now there is in this city a man of God, that is an honorable man. All that he saith cometh surely to pass. Now let us go thither, peradventure he can show us our way that we should go. Now look, in this city there's a man of God.
Tazama mji huu mna mtu wa Mungu. Sasa ili wafanikiwe kule wanakoenda,
Now then, for them to prosper wherever they're going to, let's go and ask him about our journey.
tuende tukamuulize juu ya safari yetu. Na kule nyumbani ulikuwa unatoka tu
And back home, you just departed.
unaenda, baba hajui unaenda wapi, mama hajui unaenda wapi.
You would go. Father didn't know where you were going to. Mother didn't know where you were going to.
Mmoja alikuwa akachukua blanketi analitengeneza kama mtu hapo kitandani,
One used to take a blanket and put it in the image of a person in the bed, and then gets out through the window.
halafu yeye anatoka na dirishani. Sasa mama anakuja polepole, anafungua mlango, akiangalia, kumbe amelala na ni blanketi.
Now the mother comes in very slowly, just opens the door. If he looks at it, oh, he's asleep. And it's just a blanket.
Ili tujue alikuwa anafanya hivyo, ni yale matatizo sasa alionayo.
For us know that he used to do those things because of the difficulties he had now.
Mimi nilikuwa mjanja kwa wazazi, nilikuwa nikatengeneza blanketi kama mtu,
I said, I was so cunning to my parents. I would put my blanket and look like a person in there.
nalinyosha hapa
I straightened in there. Yeah.
naweka shiti hapa.
I put a sheet there.
Sasa mama anakuja, kumbe anafungua mlango, anaangalia,
And my mother would come and open the door and look there.
anasema amelala, kumbe hayumo.
And she said that the man is asleep. And yet I wasn't there at all.
Ili tujue alikuwa akifanya hivyo, ni yale matatizo aliyo nayo.
For us know that he used to do that. And because of the difficulties he had. He was suffering, had nothing to do.
Anasumbuka, hana la kufanya, anajaribu kila njia, akatengeneza hilo.
He tried every way. He amended that one.
Mungu akabadilisha maisha yake.
God changed his life.
Amen. Mungu akabadilisha.
Amen. God changed it.
Neno mzazi, neno mzazi.
This is the parents. About the parents.
Mzazi ni kitu kingine jamani.
Parents are a very different thing, my dear brethren.
Anastahili kuheshimiwa, anastahili kutambuliwa.
He deserves every type of honor. He deserves the recognition.
Kazi aliyoifanya ni kubwa.
The work he did is very great.
Mimi nina hakika
I'm very sure.
na najua hivyo.
And that's what I know.
Wamama hawa wakiwa ni wajawazito, ana mimba, mwanadamu ana sehemu nne za kulalia.
When these ladies are pregnant, she's pregnant. The human being has four areas to sleep on, maybe on this side, on this other side.
Anaweza kulala na ubavu huu na ubavu huu, saa nyingine anaweza kulala chali hivi na anaweza kulala hivi, lakini kama ana mimba hawezi kulala hivi,
Sometimes she sleeps on her back. And she can be prostrate as well. But if she's pregnant, she cannot be prostrate at all.
atafinya huyo mtoto.
And she squeeze the child in the stomach. Now then, you've given such a help to your mother.
Sasa umempa kazi mama, analala na ubavu, analala na ubavu, kulalia tumbo hawezi mpaka atakapozaa.
She sleeps on this side, and maybe on this other side, but she cannot sleep on her stomach at all until when she gives birth.
Halafu wewe usimsikie.
And then you don't hear her.
Ukikosa kumsikia, hilo ni deni linataka kulipwa.
If you don't hear her, that's a debt which needs to be paid.
Urudi kwa mama, mwambie mama, nisamehe, samehe kabisa, kwa sababu nilikosa hili na hili na hili,
Now, for you to return to your mother, you tell your mother, forgive me. Forgive me completely. Because I made this and that mistake.
sikufanya neno la kukufaa.
I didn't do anything that was useful to you.
Hata wengine kuita mama haiti.
And some are not able to call their mother mother.
Mtu anatukana mama hivi hivi.
One insults his mother just outright.
Mama aamuke apike chai,
The mother will wake up to make tea, and she's there.
yeye yuko pale, akijua chai imekuwa tayari, anaenda kukaa mezani.
If he knows the tea is ready, he goes to sit on the table.
Hiyo ni mabadiliko, anataka kubadilishwa,
But that's a change that need to be done.
maana tayari hiyo ni dharau.
But that's already a despise.
Unamuongoza huyo mama sasa.
You're guiding your mother now.
Na mama hata kufuata.
And the mother won't follow you.
Yeye anapika chai, anakunywa kwa bei yako ndio hiyo hapo.
She'll make her tea, she'll drink and say, there is yours also.
Haya, sasa unaona
Now find, okay,
wanafuata yale yangu.
they're following my affairs.
Hakuna mtu atakayefuata yako.
There's nobody will follow your affairs.
Mungu anataka asubuhi ya leo,
Now, God wants this morning, yeah, this day, you'll be born again.
siku ya leo uzaliwe upya ili Mungu apate kukupa mapya.
For God to be able to give you new things.
Hilo.
Just that.
Je, umwana uliyebarikiwa?
Now you are your blessed child.
Kama umwana aliyebarikiwa unatambua watu wa Mungu wanakaa wapi na unawafuata.
If you are a blessed child, you recognize where the people of God stay and you follow them.
Mimi nina safari yangu, sijui nifanyeje.
I have my journey. I don't know what to do.
Naombewa, kama ni la Mungu nenda, kama si la Mungu tena Mungu akuokoe.
You get prayed for. If it's of God, you'll go. If it's not of God, then may God save you.
Watu wanaenda wenyewe, wanasikiliza ile mguu atakaopiga chini ule,
Now people are going on their own. They listen and follow the foot they stumble on at the time he's on his journey.
wakati uko safarini, akipungua hata akachubuka, lakini ndio mguu anaoamini, anasema kuna mazuri huko, kuna mazuri huko.
If he stumbles, even if he's humble. But that's the leg he believes in. He says there's so many nice things there. There are many nice things ahead.
Hawana mtu wa Mungu ni miguu yao wenyewe.
Don't have a man of God, but their own legs.
Mungu anataka